Kila mtu anahitaji kuwa tajiri na wengi wanaopima utajiri kwa kuwa na fedha nyingi sana, na wengi wanaweza kuzitafuta, lakini shida huwa kwenye kuzibakisha. Unafanya nini kuzibakisha pesa ambazo umezitafuta na kuzipata? Psychology of Money ni kitabu ambacho kinatufungulia leo ndani ya maktaba ya Afrika. Tutakuja kukiangazia kitabu cha Psychology of Money. Pesa inatunzwa vipi? Pesa inawekezwa vipi? Ama pesa inazalishwa vipi? Hayo na mengine mengi tutayazungumza hapa. Karibu sana mtazamaji, langu jina ni Ali Mfaume. Leo nimepata bahati ya kuwa na Remiji Muna. Tutakuwa naye hapa tukizungumza kuhusiana na Psychology of Money. Unataka kuwa tajiri kama mimi? Basi ungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapotimu tamati, tukiangalia saikolojia ya pesa. Karibu sana brother.
Asante sana, nashukuru sana.
Saikolojia ya pesa.
Mm,
Unajua moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo watu wengi tuko nazo na huwa hata tukiwasikia financial educator mbalimbali wakizungumza kuhusiana na financial problem ambazo watu wengi wanazipitia ama maskini wengi wanazipitia, wanasema sana kwenye kutumia pesa na kutunza fedha ndio sehemu ambapo kuna changamoto kubwa sana kuliko hata kwenye kuzitafuta wakati mwingine.
ndio.
Ni kweli? Tuanzie hapo. Ni kweli yani kwamba kwenye kutafuta sio shida sana kama kwenye kutunza na kuimaintain?
Ah, hiyo ni kweli na tutaenda kuangalia kwenye kitabu chetu cha Psychology of Money ambayo kimeandikwa na Morgan Housel. Amezungumzia sasa tuseme kwamba money behavior. Tunasema kwamba kipindi ambapo hauna pesa unakuwa na mipango mingi na mikakati mizuri, ila ukishapata pesa mipango ile inapotea na unakuta unafanya vitu vingine ambavyo hukutarajia kuifanya. Ni kama vile ukiwa na hela mfukoni unatembea, ukiona kitu unaweza ukanunua bila mipango.
No.
Maanake hapa tunaweza kuangalia kwamba kitabu hichi kimeangazia maarifa na akili, lakini hasa hasa katika tabia ya pesa, psychology of money. Pesa kipindi ambapo hauna na kipindi ambacho unacho ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yaani ukiwa hauna mipango inakuwa mingi sana, alafu ukiipata haufanyi mpango hata mmoja, inapotea ovyo.
Inapotea kabisa. Yaani ukitaka usafiri huko barabarani ukiwa huna hela unaweza ukasema ina hela kidogo, ngoja nipande daladala. Ila ukishakuwa nayo unasema daladala ya nini bana, ngoja nichukue taxi. Kwa hiyo Psychology of Money ambacho kimeandikwa na nani Morgan Housel kimezungumzia tabia, akili na maamuzi ambayo tunasema money behavior.
Kuna rafiki yangu mmoja, kuna sehemu ambayo tulikuwa tukishuka na daladala tunatembea kwa miguu, baada ya Mwenyezi Mungu kuleta kheri zake, ni sehemu ya kupanda bodaboda na inaonekana ni mbali. Labda pia kuna changamoto tuko nayo. Tuanze kukiangalia kitabu Psychology of Money. Kwa nini kwanza kimeitwa Psychology of Money?
Niseme kwamba mwandishi Morgan Housel ameita Psychology of Money kwa sababu amezungumzia hasasa tabia za pesa. Kitabu kina sura 20, lakini tajaribu kuchukua yale mafunzo na kuiweka katika kwa kiufupi, lakini Psychology of Money yeye mwenyewe anasema kwamba doing well with money is not a problem. Sa problem what you know, kwamba ukifanya vizuri kuwa na hela sio tatizo, lakini ukishaipata hela ndo kwenye tatizo, kwa sababu ni kama vile unapokuwa unatafuta mafanikio au kupata pesa unajenga nyumba nzuri, baadaye unazungushia fence tena unaanza kuishi kwa hofu. Kwa hiyo kwamba tabia ya pesa ni kitu gani? Lakini ukiwa huna pesa ndo wale watu wanasema kwamba maskini. Ukiwa huna pesa unaishi kwa amani vizuri. Kwa hiyo hapa tunaweza kuzungumzia kwamba tabia na akili na maarifa kwamba money behavior zikoje.
Kabla tuja kuangalia hizo tabia za pesa, kwa nini hili limeonekana kuwa ni tatizo na kwa nini linawatokea watu wengi? Yaani ukiwa hauna pengine unakuwa na mipango mizuri na unapoipata tu mambo yanabadilika na unaitumia ndivyo sivyo. Kwa nini inatokea?
Tunaenda kuangalia mfano, kuna chapter tunasema kwamba money not enough, kwamba hakuna cha kutosheleza. Yaani kwamba mafanikio, ukisema mtu huyu amefanikiwa, mafanikio ni ya kwako mwenyewe, jinsi unavyojiona unaona umefanikiwa, kwa sababu kwamba pesa haijawahi kutosha na mtu mafanikio ni kama tuseme labda wale matajiri, tajiri anaweza kawa ana makampuni, mataasisi, lakini bado unaona anafanya uwekezaji, unaona bado anaendelea kufanya hiyo. Kwa hiyo kwamba psychology of money tunasema kwamba pesa haijawahi kutosha, lazima uwe na tabia na nidhamu nzuri ya kuitunza hiyo pesa. Maana money behavior zipo ambazo ni positive na hasi. Unaweza kupata pesa ukaingia kunywa pombe, unaweza kupata pesa ukafanya uwekezaji.
Kwa hiyo maana yake hatutakiwi kuridhika na hicho kidogo ambacho tumekipata, lakini pia tunatakiwa kama ni kuwekeza basi kuwekeza katika sehemu iliyokuwa sahihi. Tupitishe katika hizo tabia brother.
Tunaanza nani Kuchambua niseme kwamba chapter ya kwanza amezungumzia, anasema kwamba no one is crazy, au kwa Kiswahili wanasema hakuna nini mwendawazimu. Anasema katika mtu ambaye amekulia katika mazingira ya umaskini anaona pesa kama nini, kama sehemu ya kupona, au niseme kwamba anaona sehemu ya usalama. Lakini mtu aliyekulia katika mazingira ya utajiri anaona fedha ni kama fursa. Kwa maana kwamba sisi au watu wengi ambao tumekulia katika mazingira ambayo sio mazuri, kwa hiyo anaona nikipata pesa ndo usalama, kwamba nikipata pesa nitakuwa na afya nzuri, nikipata pesa nitafanya uwekezaji. Kwa hiyo anasema kwamba no one is crazy, kwamba katika hii tabia ya pesa, mazingira unayokulia pia yanaweza yakakufanya uone mtazamo.
Yaani hakuna mwenda wazimu, ni mazingira tu yamefanya mtu awe vile jinsi alivyo.
Ni mazingira. Kwa hiyo anasema kwamba the personal, anasema kwamba your personal experience with money anasema kwamba will make you, kwamba uzoefu wako au niseme kwamba uzoefu wako binafsi unachangia sehemu ndogo, au historia yako ya pesa inachangia sehemu ndogo katika kukutengeneza wewe. Kwa maana kwamba anachozungumzia kwamba mazingira ambayo unakulia ndio yanaweza yakakutengenezea tabia fulani. Unaweza kukuta watoto fulani wanakulia mazingira mazuri, watajiri, lakini unaona wako kawaida. Lakini sisi tukipata ambao tunakulia mazingira ambayo kidogo ni ya mazingira duni, inakutengenezea mazingira ambayo tuseme kwamba inakupa tabia tofauti.
Kwa hiyo kipi kizuri kwa yule ambaye amezaliwa mazingira ambayo amezaliwa katika mazingira ambayo pesa ipo, maana yake tunaamini huyu anaweza akaitengeneza na akaimaintain kwa sababu ameizoea, au yule ambaye amezaliwa katika mazingira haipo,
Kwa mujibu wa mwandishi au niseme kwamba the way alivyoelezea ni kwamba kwa wale ambao kidogo wanakulia pesa zipo, wenyewe tabia ya pesa waga haiwabadilishi, kwa sababu pesa wanaona kama fursa ya kuwekeza. Lakini sisi au niseme kwamba watu wengi ambao wamekulia mazingira duni wanaona pesa ni sehemu ya usalama. Kwambia sasa hii ni nani nimepata kikazi bwana, nalipwa 500,000 au nalipwa shilingi 200,000 au 300,000. Kwa hiyo anaona pesa ni sehemu ya usalama, lakini anarizika,
maana yake anaridhika na kile anachokipata. Tunaposema sehemu salama, maana yake anakuwa na amani.
anakuwa na amani.
Lakini so nataka nijaribu kuelewa kwenye hiyo tabia ya kwanza kwamba maskini kwa sababu hajazoea kuwa na pesa, hata akipata kidogo anahisi yuko sehemu salama na pengine hafanyi efforts za kutafuta zaidi, tofauti na tajiri ambaye yeye akiipata anaona kama ni fursa ya kuwekeza. Nadhani ni hivyo
Niseme kwamba hii nani sura ya kwanza, sawa, sura ya kwanza anaelezea kwamba kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na pesa, ndio psychology of money. Kwa hiyo nimetolea mfano kwamba the way yeye alivyoweka kwamba mtu ambaye ni amekulia mazingira ya umaskini anaona kwamba pesa ni sehemu ya usalama, lakini mtu ambaye amekulia kidogo mazingira yako vizuri au yako mazingira ya utajiri anaona pesa kama nini, ni fursa. Kwa hiyo sura ya kwanza amezungumzia kwamba kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na pesa. Ndio hichi kitabu kama yeye mwenyewe Psychology of Money, maana yake tunazungumzia mtazamo.
mtazamo.
Kwa hiyo sasa wewe si wale au useme kwamba watu ambao wamekulia katika mazingira ambayo ni duni au mazingira ya umaskini wanaona pesa ni sehemu ya usalama. Kwa hiyo nikipata pesa kidogo mambo yatakaa vizuri. Lakini wale ambao mazingira yako vizuri wanaona pesa ni fursa.
Na kuna wale wengine ambao wanapenda kukaa na pesa ndani, akiwa nayo anataka endelee kubaki, anahisi kwamba haitaisha, hataki hata kuwekeza.
Sasa hapo tutawashauri watu wa benki sasa wakawape elimu.
Sasa nao nimekuelewa vizuri, ndio.
Lakini pia sura ya pili mwandishi amezungumzia masuala ya luck and the risk, au anasema luck ni bahati, bahati kwa Kiswahili. Anasema kwamba anafundisha kwamba mafanikio au kushindwa kunahusisha na bahati na nini na hatari. Niseme kwamba psychology of money, kuna mtu akipata pesa anasema mimi ngoja nijaribu nikawekeze, yuko tayari kufanya kurisk, psychology of money. Lakini kuna mwingine labda nizungumzie labda watu ambao wanafanya labda ukapewa tu shilingi ukajishindia tu milioni 200 au ukapata tu milioni 200 unaweza ukazimia. Kwa hiyo kwenye hii nani sura ya pili amezungumzia masuala ya nani bahati na risk. Kwa hiyo kuna yeye anavyoona kwamba kuna mtazamo mtu anapata pesa kibahati na kuna mtazamo mtu anapata pesa kwa kufanya nini? Kwa kufanya nani risk. Anasema nothing is a good or as a bad on it is same. Hakuna kitu kizuri au kibaya kama kwa jinsi mtu yeye anavyofikiria.
Ipi inakaa ambayo umeipata kwa kuriski? Kwa mfano labda umewekeza, umefanya kitu cha hatari ambapo pengine isingelipa ingepotea kabisa, Ndio maana ya risk, kwa maana sasa hapo risk inakuwa imelipa. Na wakati mwingine of course risk inaweza kusababisha ukapoteza. Lakini na huyu ambaye anaipata kwa bahati, yupi ambaye anaweza akaibakisha hii pesa ikabaki? Yule ambaye ameipata kwa bahati, kwa mfano kwa wapo watu ambao wanashinda lottery, na huyu ambaye amewekeza alafu risk yake
Hapa mwandishi kwenye hii sura amezungumzia sasa tuseme kwamba kwa mtazamo wale watu ambao wana riski wenyewe hela yao wanakwambia kwamba hela nimeipata kwa jasho. Kwa hiyo hao watu ni rahisi wenyewe kuipangilia pesa yao kuliko huyu aliyepata kwa bahati. Hata si wenyewe hapa nani watazamaji pamoja na mtangazaji hapa, ukipewa tu milioni 5 bila mpango hautakuwa umeipangilia vizuri, lakini kama hautaitumia utatumia vizuri.
Hautaitumia vizuri.
Kwa hiyo yeye kwenye hii chapter au niseme kwenye hii nani sura amezungumzia masuala ya luck and risk. Lakini pia sura ya tatu ambayo nimetoka nikwambia never enough, anasema kwamba ndo tunasema kwamba mafanikio, yani mpaka mtu kwa sababu yeye anazungumzia psychology for money, mtazamo wa kipesa. Kwa hiyo mtu anasema bwana wewe una pesa nyingi, alafu unamwambia mimi na pesa kidogo au sina utajiri wowote. Kwa hiyo mafanikio ni jinsi yeye mtu anavyotazama.
Anavyoyapima mwenyewe. Yeah, of course kuna mtu 60,000 kwake ni hela nyingi sana na kuna mtu 60,000 ni pesa ndogo sana.
Ni mafanikio. Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaweza akaona we labda bana una shughuli fulani utakuwa umefanikiwa, alafu wewe mwenyewe unayofanya hiyo unaona kabla kama sijafanikiwa. Kwa hiyo katika hii nani sura ya tatu anasema kwamba never enough, anasema kwamba nani kutosheka, tunasema kutokosheka, yani kwamba usirizike kwa kile kitu ambacho unafanya.
Kidogo mimi nitakuwa na maswali mengi sana kwako Remiji, kwa sababu unajua pesa ni miongoni mwa kitu very sensitive, kitu ambacho kila mtu anakipenda, na bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa sababu viko vingi ambavyo vinapima mafanikio, lakini sisi binadamu wa sasa mafanikio tunayapima kwenye pesa peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni bahati mbaya. Swali langu ambalo nataka nikuulize, unaweza kukuta yako mazingira ambayo kuna mtu analipwa kidogo na kuna mtu analipwa kikubwa, lakini yule ambaye analipwa kikubwa anaishi pengine maisha magumu ama maisha ya msongo sana, na hata mpaka kuja kumkopa huyu ambaye analipwa kidogo. Katika psychology of money, hiyo imekaaje na nini hasa huwa kinakuwa kinatokea kwa yule ambaye tunaamini kwamba tunamuona labda analipwa kikubwa, ni kingi, kuna mwingine analipwa kidogo, lakini yule anayelipwa kikubwa hana amani, na hata anakuja kumkopa na kuna mtu 60,000 ni pesa ndogo sana.
Mm. Nyingi sana. Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaweza akaona we labda bana una shughuli fulani utakuwa umefanikiwa, alafu wewe mwenyewe unayofanya hiyo unaona kabla kama sijafanikiwa. Kwa hiyo katika hii nani sura ya tatu anasema kwamba never enough, anasema kwamba nani kutosheka, tunasema kutokosheka, yani kwamba usirizike kwa kile kitu ambacho unafanya.
Kidogo mimi nitakuwa na maswali mengi sana kwako Remiji, kwa sababu unajua pesa ni miongoni mwa kitu very sensitive, kitu ambacho kila mtu anakipenda, na bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa sababu viko vingi ambavyo vinapima mafanikio, lakini sisi binadamu wa sasa mafanikio tunayapima kwenye pesa peke yake. Kwa hiyo hiyo ni bahati mbaya. Swali langu ambalo nataka nikuulize, unaweza kukuta yako mazingira ambayo kuna mtu analipwa kidogo na kuna mtu analipwa kikubwa, lakini yule ambaye analipwa kikubwa anaishi pengine maisha magumu ama maisha ya msongo sana, na hata mpaka kuja kumkopa huyu ambaye analipwa kidogo. Katika psychology of money, hiyo imekaaje na nini hasa huwa kinakuwa kinatokea kwa yule ambaye tunaamini kwamba tunamuona labda analipwa kikubwa, ni kingi, kuna mwingine analipwa kidogo, lakini yule anayelipwa kikubwa hana amani, na hata anakuja kumkopa huyu ambaye analipwa kidogo.
Asante, nafikiri hiyo pia nitaelezea, imeelezewa pia katika sura ya 4, amezungumzia masuala ya compounding and compounding, inasema kwamba kuweka riba endelevu, kwamba yule ambaye anapata kidogo anafikiria sana katika kuweka riba endelevu, kuweka akiba endelevu, tofauti na wewe ukiwa unapata pesa nyingi unajua asintapata.
Akiba. Itakuja tu.
Ni kama labda niseme kwamba kwa wafanyakazi au watu ambao wanafanya kazi serikalini au useme watumishi kama watumishi wenyewe, kwamba anatumia pesa anajua nitapata, tofauti na mfanya biashara anajua mimi lazima nifanyaje, niweke akiba, lazima niwe
Ipo siku biashara inaweza ikayumba.
ipo siku biashara ikayumba, lakini tayari ashaweka akiba, tofauti na huyu kabisa ana uhakika.
Akiba yake.
Kwa hiyo kuna vitu nafikiri waga tunajua kuna tofauti kati ya kazi na shughuli. Shughuli ni tuseme kwamba unaweza ni kitu ambacho au ni kazi, ni tuseme sijui ni kazi au ni kitu ambacho unaweza ukafanya Kisikupatie chochote. Ndio maana tunasema kilimo, wasema anafanya shughuli za kilimo, maana hana uhakika, lakini kuna kazi, unasema huyu ana kazi, maana ana uhakika. Kwa hiyo kuna kitu fulani anakiingiza. Sasa
Remiji, hicho umenipa kitu kipya kwamba shughuli unaweza ukafanya shughuli isikuletee chochote, alafu kazi inaleta pesa, kitu kipya hicho nimepata.
Huwezi ukasema mtu huwezi ukasikia mtu anasema bana anafanya kazi ya kilimo.
Remiji, tunachokifanya ni kazi, ni shughuli.
Nani kwa hapa? Hapa tunafanya kazi.
Sawa, tuendelee. Ndio.
Kwa hiyo kwenye nani hiyo hapo na hiyo chapter ya 4 ndo amezungumzia masuala ya confounding and compounding, kwamba tunasema kwamba lazima uweke riba endelevu. Tuseme kwamba tabia mbaya au useme kwamba bahati mbaya kwamba pesa ukiwa unapata nyingi hata kuweka akiba unakuwa huna hilo wazo.
Kwa sababu ziko nyingi. So mmoja anatengenezaje tabia ya kuweka akiba by the way? Moja ya maswali ambayo yanaulizwa sehemu nyingi sana inapokuja swala zima la kutunza fedha.
Naweza nikajitolea mfano. Mfano mimi nina matumizi mabaya ya pesa kwa sababu naweza nikawa natembea njiani nikaona kitu nikanunua, yani bila mipango.
Ndio.
Kwa hiyo ninachofanyaga waga na
Na jamaa yangu by the way, ngoja nikupe story ya uhalisia wakati tunaendelea, samahani kwa kukatisha. Na jamaa yangu jana tulikuwa sehemu, katoka tu sehemu, kaenda karudi kanunua saa mpya ya 45,000. Nimetoka tu nimeiona imekaa sana dukani. Yaani kaiona kamuonea huruma muuzaji kwamba imekaa sana dukani. Kaamua kuinunua.
Kwa hiyo kama ukiwa na unaona hiyo na changamoto kama hiyo, bahati nzuri pia tuna wataalam, lakini mimi waga natumia mbinu kwamba waga natoa au naweka kwenye wallet yangu pesa kutokana na sehemu ambapo naenda. Kwa hiyo kama mfano leo nilikuwa nakuja huku najua 15,000 itanitosha, naweka sibebi zaidi ya hapo.
Ambayo una uhitaji nayo tu. Itanitosha. Ubebi zaidi hapo.
Kwa hiyo kwa maana kwamba najua kabisa hata nikitaka kununua nitaona sina hela ya kutosha. Hasa na pia una muda mwingine unakuwa siwekagi hela kwenye nani, kwenye mitandao, sijui labda hela naweza nikaweka kwenye account lakini sitakagi iwe available kwa sababu unaweza ukashangaa tu siku nanunua bundle 5,000 bila mpangilio au nini nani.
Ya simu.
Kwa hiyo najaribu kwamba nishajigundua
Maana unatengeneza nidhamu binafsi.
kwamba wewe mwenyewe utajiassess wewe mwenyewe kwamba vitu gani ambao labda ukifanya vinakuletea changamoto.
Maanake hiyo ni tiba kwa wale ambao wana purchase kitu ambacho hakikuwepo katika mahitaji. Yaani kwa sababu anayo pesa mfukoni, ananunua tu kwa sababu pesa anayo. Nataka hili la kwenye kuweka akiba hili linawezekana vipi? Kwa sababu Remiji, hili ni tatizo sana. Wakati mwingine ukimwambia mtu kuhusiana na kuweka akiba anakuambia mimi nalipwa kidogo sana. Pengine anakuambia labda mfano mimi nalipwa 300,000, nawekaje akiba? Kuweka akiba ni tabia ama kuweka akiba inategemea na mtu kiwango anachokipata?
Kuweka akiba inawezekana ikawa ni tabia pamoja na kiwango ambacho anapata, lakini tunaamini kwamba hata kama unapata kidogo lazima uweke akiba. Mimi waga najitolea mfano kwa sisi ambao tumekulia familia labda ya watoto wengi. Ushawahi kujiuliza wazazi wanawezaje kwamba watoto wote mnavaa, mnaenda shuleni na hawana kazi, hawajaajiriwa,
Wote mnasoma. Hilo swali saizi mimi nimeanza, mimi na kijana pia hilo swali nimeanza kujiuliza, hivi mzee aliwezaje yani? Mbona mimi naona changamoto?
Aliwezaje? Kwa hiyo pia kuweka akiba ni tabia. Kwa mfano nakumbuka nani kipindi ambapo niseme kwamba si ilikuwa na tunakuwa kwa mzee wetu kwa kila siku labda hawapi hela ya kutumia kwenda shuleni, ila anaweza akawapa 1,000 au mama anaweza akawapa tu 500 500. Anajua mtoto fulani atakula au atakula ni sambusa nini na nini, lakini ataweka akiba, ila kuna fulani hatofanyaje.
Yote imeisha.
Kwa hiyo kwamba hata mzazi mwenyewe naye ana mchango wa kuwafanyaje, wa kuwatengenezea tabia watoto wake. Mimi mfano kuna watoto baadhi ya ndugu zangu, unajua kabisa unaambia amepewa 1,000 na mjomba, ila huyu atakaa nayo siku 3. Ila huyu hapana. Akwambia tu akishapewa anachungulia tu dirishani dukani ashamaliza. Kwa hiyo kuweka akiba pia ni tabia ambayo unaweza kutengenezewa na wazazi au sehemu ambayo umekulia, ndio tulisema kwenye ile chapter.
Kwa ni tabia ambayo mtu anaweza akajifunza. Na mdogo wangu mimi akipata hela hali tena nyumbani.
Sasa hiyo pia ni sasa pia hiyo ni tabia.
Mtihani sana.
Kwa hiyo kwenye hii confounding and compounding ndo amezungumzia kuweka riba endelevu.
Ndio.
Lakini pia kwenye chapter ya 5 nitajaribu nani kwenda haraka haraka, asema kwamba asema getting wealth staying wealth, yani unasema kwamba kupata utajiri, anasema kwamba unajua, anasema kupata pesa ni rahisi, ila nani kulinda pesa au kuwa na nidhamu ya pesa ndo siri ya kudumu.
Pata utajiri, baki tajiri.
Unaweza ukapata tu pesa haraka haraka, lakini kuilinda au kunani kuitunza hiyo pesa ikawa ni changamoto.
Nikawa ni changamoto.
Anasema yeye mwandishi anasema good investing is not necessary about making good decision.
So unaona, yani yeye anacho uwekezaji mzuri si kufanya maamuzi bora, bali yani anazungumzia bali kuepuka makosa madogo madogo, kwa maana kwamba kwenye hii nani sura ya 5 amezungumzia kwamba unapokuwa unapata pesa lazima pia uangalie namna gani utailinda hiyo hela au utakuwa na nidhamu kuhusiana na hiyo.
Kwamba sio lazima. Okay. Inabidi mimi nikuulize wewe, ukiacha kichwa alichokizungumza mwandishi, unaibakisha vipi pesa yako?
Ndio. Ndio. Kuna njia za kubakisha pesa ambao tunasema kwamba sasa watu wengi waga wanasema ni au tunasema kwamba kuwekeza.
Kuwekeza, ndio.
Kuwekeza maana yake labda unaweza ukanunua kitu, lakini sasa hivi pia kuwekeza kumehama. Sasa hivi watu wanakopesha, anawekeza. Kwa hiyo utarudisha kwa riba, utairudisha kwa riba.
Maanake utanajua utairudi. Sawa. Sasa kingine Remiji, kuna kitu kimoja kiliwahi kusemwa kinasema kwamba pesa zote ambazo tulizonazo, yani mfano pesa, tukichukua pesa za matajiri waliopo, matajiri wote ambao wako duniani, zile pesa zao wakanyang'anywa, tukagawiwa watu wote, baada ya muda zile pesa zitarudi kwa watu wale wale ambao walikuwa nazo. Wewe unakubaliana na kauli hiyo?
Nakubaliana na kauli hiyo.
Kwa nini
Walichozingatia ni kwamba ni nidhamu. Nafikiri kuna rais wa Marekani Donald Trump, sikumbuki alisema lini, alisema kwamba kuna kipindi aliongeka maneno Afrika tukakasirika sana. Anasema Waafrika tukiwatoa Afrika tuwalete huku Marekani, si tukaenda kule kule tunatengeneza Marekani, ila tutakuta wamekula, watakuta huko washamaliza wamekula. Kwa hiyo kwa maana kwamba sisi muda mwingine hatuna ile nidhamu ya kuwekeza, sema bwana tumia pesa tutapata kesho, wakati kesho yenyewe hatujui kama tutafika. Kwa hiyo
hatuna nidhamu ya kuwekeza na kuweka pesa?
na kuweka nani akiba. Kwa hiyo kwenye hii nani anasema kwamba pata utajiri sio issue au yani kwamba kufanya maamuzi ya kuwekeza sio issue. Issue kwamba makosa madogo madogo unawezaje kuyalinda au kuyawini.
Sawa, tuendelee.
Nafikiri nitasema tu kwa uchache nani sura ya 6, ingawa nitaka niunganishe na sura ya 7. Sura ya 6 yeye anasema kwamba tells you win, anasema kwamba wanasemaga bahati, kama Kiswahili naweza kusema kwamba bahati iko mwishoni. Anasisitiza kwamba mafanikio mengi hutokana na hatua chache chache. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata pesa, unaona hii pesa mbona kidogo nini na nini. Mafanikio yote waga naanza na hatua chache chache hata Kwa hiyo katika hii nani sura ya 6 anazungumzia kwamba katika kile kitu ambacho unakuwa unapata au ukiwa unapata, maana yake tunazungumzia psychology of money.
Anakuja taratibu mdogo mdogo.
Kwa hiyo mafanikio ya kipesa waga yanaanza kidogo kidogo. Uweze ukapata tu nani pesa, mafanikio yakaja chapu ya
Of course pesa pia ni tabia, kwa sababu kuna mtu akipata milioni 10 kama hajawahi kushika milioni 10 basi itapotea mpaka irudi kwenye kile kiwango ambacho yeye alizoea kushika. Wapo watu ambaye mtu akishika milioni 50 hapa na kazoea kushika 100,000, hatawaza kitu chochote mpaka ibaki ile 100,000 ndo atawaza kufanya kitu cha msingi. Kwa hiyo inapokuwa taratibu taratibu pia inakutengenezea nidhamu na inatengeneza uweze kuizoea ile fedha. Ndio
Kwa hiyo katika hiyo hapo pia tunazungumzia hata sisi baadhi ya vijana useme na mimi miongoni tunatamani kwamba upate pesa haraka haraka, ufanikiwe haraka haraka.
haraka haraka
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye psychology of money hawezi tu ukaamka tu kesho ukapata nini pesa haraka haraka.
of course itapotea pia haraka haraka hivyo hivyo. Kwa hiyo kilicho bora ni upate taratibu taratibu.
Uwe na uwekezaji, uwe anza na hatua chache chache. Lakini pia sura ya 7 amezungumzia freedom. Anasema kwamba fedha bora ni ile inayokupa uhuru, sio inayokulazimisha.
Uhuru
Yaani kwamba fedha bora au niseme kwamba psychology of money amezungumzia sasa, niseme kwamba money behavior, kwamba ile pesa ambayo inakupa uhuru wa kufanya jambo ni nzuri kuliko ile ambayo inakulazimisha kupata nani kufanya jambo. Kwa mfano waga tuna mimi kuna mazingira fulani hivi kwa nishai kuishi maeneo huko. Mfanyakazi ambao yupo utumishi akipata tu mshahara, unajua kwa kuna fulani leo lazima wanunue ndizi, karoti, wanunue mahitaji nini na nini. Kwa hiyo unajua kabisa. Kwa hiyo ile pesa manake haikupi uhuru wewe wa kufanya nani.
Haikupi uhuru. So maana yake wewe maisha yako ili ufanye baadhi ya vitu ni mpaka upate hiyo pesa.
Mpaka uipate hiyo pesa. Lakini kuna watu wewe wakati mwisho wa mwezi unahangaika kupata pata kiela nini na nini. Wenyewe katikati mwa mwezi kawaida, yeye katikati mwa mwezi ndo ananunua mahitaji.
Yeye anaishi kama
Kwa hiyo kwamba kwenye hichi kitabu anazungumzia kwamba freedom, kwamba pesa au psychology money, tafuta pesa ambayo
inakupa uhuru. Mimi hapo nitakuwa na maswali tena mengi, kwa sababu uhuru unatengenezwa vipi? Uhuru unategemea na kiwango unachokipata, ama unaweza ukatengeneza kwa hicho hicho kipato kidogo unachokipata?
Yaani kwa mfano mwingine atakwambia ili mimi nipate huo uhuru ambao unaozungumza wewe, nipate hiyo freedom ya mwezi, ndani ya mwezi labda nifanye expenditure vyovyote ninavyotaka, basi walau nipate milioni 1 kwa mwezi. Sawa, mwingine atakwambia siwezi kuwa na uhuru labda mpaka nipate milioni 10 kwa mwezi kwa mfano. Huo uhuru unatengenezwa vipi? Inategemea na aina ya kipato mtu anachokipata, ama nayo pia ni inabaki kuwa ni tabia?
Uhuru unaweza ukatengenezwa kwa mbinu nyingi, lakini unaweza nikasema kwa uchache kwamba hata kile ambacho unakuwa unapata ili upate uhuru, maana yake lazima uwe na wanasema side hustle au uwe na upande mwingine. Yaani kama wewe labda ni unafanya biashara, usio na biashara zaidi ya moja, yani usitegemee moja. Unaweza kawa unafanya biashara na kilimo, ziwe zaidi ya moja, maana yake pale utapata fedha ambayo itakupa uhuru wa kufanya mambo mengine.
Ziwe zaidi ya moja. Kutengeneza zaidi ya chanzo kimoja cha mapato. Sawa.
Lakini pia sura ya 8 yasema the money in a car paradox. Hii nafikiri ni rahisi sana. Asema kwamba tunadhani nani vitu vizuri ndo vinatufanya tuheshimiwe. Asema kwamba ukipata pesa, nataka ninunue gari, unaamini gari ndo litakufanya uheshimiwe. Ingawa kwa mazingira sasa hiyo wanasema wenye gari lazima waheshimiwe, ni kweli. Lakini kwamba nikipata pesa lazima ninunue vitu fulani. Katika hii sura amezungumzia kwamba tunadhani kwamba mtu ukipata pesa, ukinunua gari, ukinunua nyumba ndio itakufanya wewe uonekane una hadhi kubwa au una thamani kubwa, lakini kumbe unatakiwa uangalie tabia ya, unaweza ukawa na pesa, una gari, lakini unaitumia vibaya au ikakupelekea wewe mwenyewe kupata nani changamoto.
Kwani Remiji, sio kweli kwamba mwenye gari na nyumba kwa mfano haheshimiwi?
Kwa sasa hivi mazingira sasa hivi ni
Yaani kwa mfano tukikutana na mwamba pale kashuka kwenye hizo, kashuka kwenye V8 kwa mfano, kashuka kwenye G-Wagon G63, hatuwezi kumuheshimu kwa sababu kashuka kwenye G-Wagon 63.
Yani kwamba yani kwenye ni kweli, lakini kwenye hichi kitabu amezungumzia kwamba unaweza ukawa unaona kwamba una gari sijui nini, kumbe yani kwamba ili uwavutie watu, si ndio? Yani pesa yako unaitumia ili watu wajue kwamba wewe una gari au una nini. Maana hapa tunazungumzia pia hata mwenye gari, mwenye nyumba, nini na nini, bado anatumia fedha yake kufanyaje, kui-maintain au kuweka riba nini na nini ili endelee kudumu. Kwa hiyo sasa kwenye hii aya mwandishi anatufundisha kwamba usifanye kitu kwa ajili ya kumimpress mtu au kumvutia mtu.
So hapa maana yake usifanye kwa ajili ya kuwavutia watu, lakini kama unao uwezo Remiji wa kununua, unanunua, sio kwa ajili ya watu, kwa ajili yako.
Unanunua. Usinunue kwa sababu ili jirani aone kwamba umenunua gari.
Na kuna mwingine ananunua kwa sababu ni kwa ajili yake, ana mapenzi na hicho kitu.
Ndio. Kwa hiyo unajimpress wewe. Usiimpress, yani usifanye kitu kwa ajili ya kuonesha kwamba watu kwamba hicho kitu fulani mimi nakiweza.
Unafanya. Au tunaweza kusema kwa lugha nyingine ni kwamba usiigize maisha, maana moja kati ya changamoto pia tulionayo hasa kwenye kizazi hiki cha Generation Z, kila mtu anataka kuonekana amefanikiwa, hata yule ambaye hana. Nadhani hicho pia ni kitu kibaya zaidi.
Ni kweli, ni kweli. Tukiangalia nani chapter ya 9 amezungumzia kwamba anasema wealth is what you don't see. Anasema kwamba utajiri hauonekani. Utajiri hauonekani. Sasa tupo kwenye hichi kitabu anazungumzia kwamba kwa wale watu ambao wana pesa ni ngumu sana wenyewe kujionyesha wana pesa, ila kwa watu ambao hawana pesa akina sisi hatuna pesa, lakini wanataka watu wajue kwamba wewe una pesa au una pesa kiasi gani.
Watu ambao tunawaona wana pesa ndo
Kwa hiyo matajiri muda mwingine waga wanaficha, hawezi akasema mimi na pesa kiasi gani, na akitaka kutoa pesa anapitia watu.
kweli kweli na pesa kiasi gani. Niliwahi
Ni mara chache sana kumuona tajiri akiwa anamkabidhi mtu pesa, ila atawaambia mwakilishi wake, naomba uje ukabidhi. Sawa. Kwa hiyo sasa kwenye hii chapter anazungumzia kwamba nani, wealth is what you don't see, kwamba kile ambacho hukioni ndo tajiri.
nakubaliana na wewe. Kioni
Kwa hiyo mwandishi anasisitiza kwamba kuweka nini, kuweka, kuhifadhi, kuweka akiba.
akiba, kuhifadhi, kuweka akiba.
Hasa kwenye psychology of money, bahati mbaya kwamba mtu ambao hujazoea kushika hela ukizipata lazima watu wakukome, lazima watu wakuone.
Zote unatupa. Lazima muone, mtajuaje kama nina hela?
Mtajuaje kama mna hela?
Niliona picha moja ya tajiri na maskini, mavazi ambayo walikuwa wameyavaa. Inapigwa thamani ya tajiri amevaa just t-shirt na track, yuko matembezini, na thamani ya zile nguo ni ndogo sana. Alafu ukakutana na mtu kama mimi mwenzangu na mimi ambaye maisha yake ni ya kawaida, unga unga mwana, lakini pamba alizopiga si mchezo. Remiji, sasa kitu ambacho tutakifanya, kwa sababu kitabu kina zaidi ya chapter 20, hatutazigusa zote, tumegusa kwa uchache hizi 9, tutamalizia moja ya 10 hapo.
Then tutapokea maoni ya audience yetu tunayo hapa. Baada ya hapo tutakuja kusum up kwa zile ambazo zilizobaki, lakini pia kumpa nafasi yule ambaye anatufuatilia akitafuta kitabu asome zaidi. Kwa hiyo tumalizie na hiyo ya mwisho.
Ya mwisho ambayo niseme kwamba anamalizia, mwandishi amezungumzia save money, anasema kwamba kuweka akiba ndo chapter ambayo ya nani, chapter ya 10 amezungumzia kwamba ameweka pia na misingi unawezaje kusave hela ambayo tumetoka kuizungumzia kwenye confounding and compounding, kuweka akiba endelevu.
Hapo akasemaje?
Kwa hiyo kwenye saving of money yeye anazungumzia kwamba ni vizuri ukawa na unaweka akiba. Anasema kwamba saving is a gap between your ego and your income.
Okay. Saving is a gap between your ego and your income.
Nafikiri kwa hiyo anaamini kwamba nani saving ni saving, anasema kwamba akiba ni tofauti kati ya ego pamoja na nini na kipato chako, si ndio? Ego tunaweza kusema kwamba ni kile kitu ambacho kinakutambulisha
Kama ufahari fulani.
au wanasema nafsi. Kwa hiyo katika hii nani chapter ya 10 amezungumzia kwamba kuweka akiba.
Psychology of Money, moja kati ya kitabu kizuri naweza nikasema hivyo, kwa sababu yaliyozungumzwa ama tabia ambazo zimezungumzwa zote ni miongoni mwa tabia zetu ambazo tuko nazo, na pengine ndizo ambazo zimetufanya tuendelee kubaki kwenye hali ambayo tuko nayo.
Ndio.
Na kushauri wewe ambaye unanitazama hivi sasa, popote pale ulipo, tukitafute kitabu hiki ili kuweza kutengeneza tabia zilizokuwa bora kama tunazo ndoto kubwa za kuwa matajiri. Anaitwa Remiji na tumekuwa naye hapa tukifanya uchambuzi wa kitabu hiki kinaitwa Psychology of Money. Kwa sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi ambayo yatatupeleka kwa audience yetu kwa ajili ya kupata maoni kutoka kwao. Wao tabia yao ya kutunza fedha ikoje? Psychology of Money wao wameielewa vipi?
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.
Naam, karibu tena mtazamaji, tumerejea na sasa ni wasaa wa kupata maoni kutoka kwa watazamaji wetu ambao tuko nao hapa katika kitabu cha Psychology of Money ambacho kilikuwa kinazungumza kuhusiana na masuala mazima ya tabia za fedha. Na tunaanza na Brother Rashid, karibu.
Lakini ni maeneo mawili. Eneo la kwanza ni katika pointi ambayo anasema fedha huwa haitoshi, na eneo la pili ni namna ya kuweka akiba. Tumeangalia hapa namna ya kusave. Nikianza na kwenye concept ya kusema kwamba fedha haitoshi, hii concept tunaweza tukaichambua kwa upande wa kwamba mtu anapotaka kuanza kufanya kitu, yani labda mimi nataka nianze kusave au nataka nianze kuinvest, lakini nakuwa naona kipato changu ni kidogo. Watu wengi ukiwaambia kwa nini hausave, anakwambia mimi kipato changu ni kidogo. Au kwa nini hauinvest, anakwambia mimi kipato changu ni kidogo. Au kwa nini hauanzishi kitu fulani, anakwambia fedha yangu mimi haitoshi kuanzisha hicho unachotaka kuanzisha. Sasa siku zote expenses zina rise to meet income. Yaani kwa mfano leo unapata 100,000, yani unapata 100,000 una matumizi ya 100,000. Ukianza kupata 500,000 matumizi yako yatapanda kuifikia ile 500,000. Kwa maana yake fedha huwaga haitoshi kwa chochote. Yaani matumizi yanapanda kupata kipato chako. Ukianza kupata milioni utaanza kuona viatu ulivyokuwa unanunua 20,000 havikutoshi. Yaani sio vizuri tena, ni vibaya.
Brother Rashid, samahani, naomba nikuulize swali wewe sasa. Katika mchango ambao ulikuwa unautoa.
Naam.
Yaani baada ya income yako kuongezeka, mfumo wa maisha unatakiwa kubadilika ama kubaki vile vile?
Unatakiwa kubaki vile vile, au kama ukibadilika uongeze kidogo. Yaani matumizi yako yasilingane na mapato yako. Kwa mfano kama unapata milioni 5 kwa mwezi na unatumia milioni 5 kwa mwezi, maana yake wewe tafsiri yake wewe ni maskini. Na mtu akiwa anapata milioni 1 kwa mwezi, anatumia 500,000 kwa mwezi, anabakisha 500,000, huyu anaweza akafikia uhuru wa kifedha kuliko huyu anapata milioni 5.
So maana yake matumizi yetu yanatakiwa kuwa madogo kuliko kile tunachokipata.
Ndio.
Asante.
Na kwenye concept hii, kwa hiyo chochote unachotaka kukianzisha, inatakiwa ukianzishe kwa sababu fedha huwaga haitoshi. Toa mapato kiasi kidogo ili uweze kuanzisha kile unachotaka kuanzisha. Ukisubiri upate milioni 10 ndio uanze kuanza biashara unayoitaka, haiwezekani. Ukifika milioni 10 utafikisha matumizi ya milioni 10. Na kuna msemo unasema pesa ni kama mawimbi ya bahari.
Yanapanda na kushuka, lakini yapo. Yaani maji ya bahari muda wote yapo, lakini yanapanda na kushuka, na ndivyo mapato yalivyo. Kuna muda fedha, kuna season fedha itakuwa utapata pesa nyingi, na kuna season utapata pesa kidogo. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze namna ya kusave.
Asante. Asante sana.
Na pointi ya pili, namna ya kuweka akiba.
Ndio.
Watu wengi wanashindwa kusave. Tumeona kusave ni tabia, kwamba kuna watu wanaweza na kuna watu hawawezi. Na kuna watu wamezaliwa wanajua kuweka akiba na kuna watu wanajifunza. Sasa kuna namna kama tatu nitaeleza za kuweka akiba. Namna ya kwanza ni kufanya makato ya juu kwa juu. Sasa hivi kuna financial apps nyingi za kuweza. Yaani kama pesa yako, mshahara wako ukiingia au pesa yako inapoingia, unafanya kabla hujaishika inakuwa inakatwa kule kule. Ndio ni njia moja kwa inaenda kwenye akaunti yako fulani ambayo unaenda kuiweka.
Inakwenda kwenye akiba.
Hiyo kama mtu hawezi kukata mwenyewe.
Kama huna nidhamu binafsi ya kutunza fedha, ndio.
Nyingine ni kuingia katika makundi ya kusave, kwa mfano hivi vikoba, SACCOS, sijui nini.
Watu wanacheza michezo siku hizi.
Accountability, yani wale watu, yani wale wanakuwa ni kama accountability partner. Wanakuwa na kuwajibisha, bwana wewe leo kila siku nitakiwa tuone 20,000 au 12,000 au 5,000 kulingana na kipato chako.
Kila siku atakao ulete shilingi 20,000 au 5,000 wewe.
Kwa wewe mtu ikipatikana mtu wa kukuwajibisha, utakuwa responsible kufanya kile ambacho unapaswa kukifanya. Na njia ya tatu ni kuzuia taarifa zako za kifedha. Tunapojua watu hawawezi kukuomba fedha kama hawajui kama unayo.
Okay.
Mimi siwezi kukuomba hela kama sijui unayo, lakini kwa mfano ukianza kuniambia hii saa nimenunua 90,000, nasema kumbe huyu ana hela. Kesho unaniambia viatu nimenunua hivi 300,000, nasema huyu nikipata shida huyu ndo kumuomba huyu. Lakini kama huwezi kuniambia, maki mimi siwezi kujua. Ndio maana mimi na rafiki zangu fulani wana mtindo mmoja, ukimuuliza hichi kiatu umepewa, umetoa wapi, umenunua bei gani, anakuambia hichi nimenunuliwa na shangazi, hata kama kanunua yeye. Lengo lake ni nini? Anazuia taarifa za kifedha. Mtu hawezi kukuomba pesa kama hajui ilivyo. Na ndio saikolojia ya pesa ipo hivi, pesa inataka uitumie. Kwa hiyo ukiwa nayo alafu huna pa kuitumia, mtu akikuomba ukimnyima, wewe mwenyewe nafsi yako itakuuma. Kwa nini nimemnyima? Kwa pesa inataka kutumiwa. Kwa hiyo ni njia moja. Nyingine ni kama alivyosema Brother Limiji, ni kutembea na fedha taslimu. Asante.
Rashid, asante, tunakushukuru sana. Mpatie maiki Hashim, lakini unatufundisha uchoyo. Lakini ndio katika tabia hizo, matajiri wote waliofanikiwa by the way lazima awe na ka aina fulani ya uchoyo uchoyo, yani usiwe mtu wa kutoatoa. Sawa. Brother Hashim, karibu. Utaanza kwa kujitambulisha, kutuambia wewe ni nani, unafanya nini, then utaingia kwenye mchango wako. Karibu.
Asante, mimi naitwa Hashim Jumbe. Mimi ni mtumishi wa serikali. Ninashukuru sana kwa uwasilishaji aliyofanya kaka hapa. Tumepata kitu kikubwa, ila nina swali kidogo tu kwake.
Ndio.
Swali langu ni kwamba katika tabia za fedha, namna ya kuhifadhi fedha, kusave fedha, je, huwa inategemeana na mazingira ama ni tabia za mtu? Nikisema mazingira kwa maana kwamba kuna wenzetu wa Tanzania wengi wanaishi nje ya Tanzania. The way wanavyoishi wale ni tofauti na sisi tuliokuwepo hapa nchini. Mtu anaishi nje ya Tanzania, yani afanye atakavyofanya, lakini yule mtu lazima atasevu fedha, kwa sababu maisha yao ndio yanawalazimu kusevu fedha, kwa sababu mtu anatakiwa labda mwisho wa mwezi alipe kodi, anunue chakula, afanye hiki. Kwa hiyo maisha yake anayoishi ndani ya mwezi, anajua labda mimi katika mwezi unapata dola 2,000. Kwa hiyo katika dola 2,000 labda kiasi kadhaa nitalipa kodi, kiasi kadhaa nitafanya hiki, kiasi kadhaa nitafanya hivi. Kwa hiyo katika mwezi anajua matumizi yangu mimi labda ni dola 1,700. Kuna dola 300 hapa nina save kila mwezi. Kwa hiyo hiyo kwa maana ya mazingira. Lakini pia kwa mazingira pia ukija kwa sisi ambao tuliokuwa Tanzania hapa, let's say labda mimi napata shilingi 500,000 kwa mwezi. Katika hii 500,000 huwa ninafanya nani budget yangu. Labda nitanunua chakula, nitalipa hiki ada ya watoto, labda kuna hiki, kuna hiki. Lakini mara nyingi kuna matumizi ambayo yako nje ya budget. Leo mtoto wa dada yangu labda akarudishwa shule, hana madaftari.
Ni mtoto wa dada yangu, kumbuka na baba yake huko na maisha yake, lakini kwa sababu ni mtoto wa dada yako unaona hapana, hiki kiasi ngoja nikitoe kwa ajili ya, lakini ilikuwa ni nje ya bajeti yako. Leo kwa aina ya maisha tunayoishi sisi, tunaishi maisha ambayo tunasema ni nuclear family, sijui, si ndivyo? Kwa hiyo kwa maisha tunayoishi leo, mjomba wako anaweza akaja nyumbani kwako bila taarifa, lakini mjomba anapokuja huwezi kumwacha hivi hivi yani, si ndivyo? Kuna namna, mjomba ngoja nimwachie hata nauli hapa nani, lakini nje ya bajeti yako. Hiyo ndio ni swali langu kwenye muktadha wa mazingira kwa mtu anaishi nje ya Tanzania na sisi tunaoishi ndani ya Tanzania. Je, tabia za kusave fedha huwa zinategemeana na mazingira ama ni hulka labda tuseme ya mtu?
Mazingira ya tabia ya mtu. Brother Hashim, asante sana, swali lako zuri na umelijenga
Asante, swali langu ni hilo sana.
Mimi swali langu liko ndani.
vizuri. Mpatie maiki brother pale.
Swali ambalo nataka kuuliza nadhani tayari.
Tayari limeulizwa. Sawa, tukawa tuna mkono mwingine huku, nadhani tumpatie brother. Sawa. Tumpatie brother mic hapo ajiandae wakati kamera inamweka sawa. Alichokizungumza Hashim, kuna bwana mmoja kutoka Uturuki alikuja nchini, akamtembelea rafiki yake, akamkuta rafiki yake ana nyumba kubwa sana. Akamwambia, wewe mbona umejenga nyumba kubwa sana? Yule rafiki yake ambaye ni Mtanzania akamwambia, unajua nimetengeneza nyumba kubwa kwa sababu kuna wageni wanaweza wakaja wakati wote. Yule Mturuki akacheka sana na akashangaa. Yaani wewe unatumia pesa zako kwenye kutengeneza compound kubwa sana na unawafikiria watu ambao wanaweza wakaja kuja kukutembelea. Akasema kweli nyie watu wa Afrika ni watu wa ajabu sana. Akasema Watanzania nyinyi ni watu wa ajabu sana. Akaiweka hivyo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha aina ya maisha ambayo wenyewe wanaishi. Hata ukiangalia mifumo ya namna ambavyo wanaishi, hata nyumba zao, huwezi kukuta wanajenga nyumba kubwa kwa ajili ya familia nzima. Lakini sasa kitu cha kuchekesha kuhusiana na hiyo story, yule bwana wakati yeye yuko hapa Tanzania, mkewe alikuja, wakati yeye ameondoka ameenda sehemu nyingine, mkewe hana sehemu ya kufikia. Kwa hiyo alichokifanya akampigia simu rafiki yake aliyomwambia mbona umejenga nyumba kubwa sana, akamuuliza bwana, hauna nafasi kwa ajili ya mke wangu hapo? Yule bwana akamwambia anakaribishwa, nafasi ipo. Nilikuwa katika kuchagiza tu. Brother, karibu kwenye kuchangia na swali. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Biblos Dickson, ni mwanafunzi wa Al-Maktoum, nasomea kozi ya ICT. Swali langu ama pointi yangu ya msingi nilikuwa namuuliza huyu mchambuzi wa kitabu, yani avae husika wa yule mtunzi wa kitabu, atuelekeze ni namna gani anaweza kutuzuia sisi wenye shauku za kutaka mafanikio kwa haraka, yani tufanikiwe haraka tukasaidie familia zetu, ila ni kitu ambacho hakiwezekani.
Swali lako zuri sana. Tumefurahi, sio kwa maana ya kulinania, hapana. Ni swali ambalo lina represent vijana wengi sana huko nje. Yaani kila mtu anayo hiyo tamaa, by the way brother. Hata mimi kuna muda ni Mwenyezi Mungu tu yule anajaribu kupunguza spidi ya kuambia hii sio wakati wake, wakati wake ukifika utaipata, lakini kila mtu anatamani hicho ambacho umekuuliza. Asante kwa swali zuri. Swali ambalo limeulizwa na brother Hashim, sawa, tutampa Rashid aanze kulijibia kidogo, lakini Remiji utakuja kulijibia kwa ukubwa wake. Mpatie mic. Rashid alisema anaomba nafasi ya kulijibu. Brother, swali la mwisho umelipokea vizuri? Sawa. Karibu Rashid kwa ajili ya swali la brother Hashim pale.
Napenda kulijibu swali lake. Ameuliza maswali kama mawili. Swali la kwanza ni tofauti, kwa nini watu wa nje wanaweza kusave afu sisi tukashindwa. Swali jibu lake ni fupi kwamba kwa sisi Tanzania financial education yetu ni ndogo kuliko watu wa kule. Yaani kule maarifa ya fedha ni mengi kuliko sisi huko. Yaani sisi ukifuatilia watu wengi katika jamii yetu ambao wanaelewa elimu ya fedha ni wachache. Ni wachache kuliko wale ambao wanaelewa elimu ya fedha ukilinganisha na mataifa mengine yaliyoendelea. Unakuta watu wengi wana elimu ya fedha kuliko sisi. Kwa changamoto ni elimu ya fedha. Ndio maana katika masuala ya fedha, elimu ya fedha ni msingi kwanza kuliko mambo yote. Inabidi uwe na elimu ndio uanze mambo mengine. Swala la pili alizungumzia
Nadhani msingi ilikuwa ni swali hilo moja, sema alilijenga katika maelezo mengi kwamba
kuna hiyo amesema kuhusu nuclear family kwamba Ukija katika falsafa za Kitanzania, achana na watu wa nje.
Ndio. Ndio.
Sisi ni watu wakarimu na utu. Siwezi kumuona ndugu mtoto wa kakaangu anateseka afu mimi nipo.
Hana pa kukaa. Na hapo ndipo hapo wazungu wanasema ndio maana sisi ni maskini.
Sasa nataka ni tuachane na falsafa za wazungu, tuje katika falsafa yetu sisi kama Watanzania na namna gani tunaweza tuka handle masuala ya financial.
Ndio.
Unaweza ukafanya vitu viwili. Cha kwanza, katika kusave kwako ukatengeneza social fund na emergency fund. Social fund ni kwa ajili yao wengine. Nasema natenga 1% katika kila mshahara wangu kwa ajili ya dharura za marafiki, ndugu na mambo ya jamaa. Lakini emergency fund ni kwa ajili yako wewe na familia yako katika unachokifanya. Kwa hiyo hao ndugu utawatengenezea hiyo emergency fund yako ili isije ikaingilia bajeti yako. Maanake wakikuomba utakuja kuingilia huko kwenye bajeti yako.
Asante sana Rashid.
Naomba nigusie kidogo na huyu swala lake.
Sawa.
Kidogo. Swala lake huyu kwa uchache, swala lake huyu kwamba kwa nini watu tunakuwa tunataka kufanikiwa kwa haraka?
Kwa uchache Rashid.
Ni kwamba watu tuna jamii inatusukuma. Yaani huu ni msukumo kutoka kwenye jamii, pressure yetu inatusukuma, lakini kiukweli hatuwezi kupata mafanikio ya haraka kwa sababu kuna watu wanakuambia eti mimi naenda kutafuta pesa.
Pressure.
Huwezi, pesa haitafutwi, wenyewe wanasema. Pesa inategwa. Sasa unaitegaje pesa kama huna mitego? Kwa ndio maana inabidi utengeneze mitego kwa kutafuta skills ili watu wakufuate wakulipe kwa ajili ya skills yako. Huo ndo mtego utakao umeitega ili watu waje kulipe. Na skills inachukua muda.
Kwa hiyo haipatikani kiuharaka hivyo kama ambavyo bana anataka kuipata kiuharaka.
Ni kutokana na msukumo. Ukisema uitafuta utaipata, na ukiipata ukasema ukaitafuta ukaipata utatumia nguvu nyingi. Tafsiri yake itakuja kwamba ukishaipata ile pesa utapata ego. Ndio maana unaweza ukamuua mtu akija kuingilia masuala yako ya kifedha. Ni bora muondoe mtu kuliko pesa yako ipotee, kwa sababu ulipata kwa tabu.
Kwa sababu tamaa yako ni kubwa sana kupata pesa.
Kwa sababu ulipata kwa tabu. Ndio, nashukuru, asante.
Asante. Brother Miji, kulikuwa maswali mawili makubwa hapa na ambayo Rashid pia amejaribu kugusia kidogo. La kwanza lilikuwa kwenye masuala mazima ya kuhifadhi, kwamba je, ni mazingira au tabia, na akajaribu kutoa mfanano kati ya wenzetu wa Ulaya lakini na hapa Tanzania utamaduni tulionao. Swali lake kubwa ni kuhifadhi fedha, je, ni mazingira ama ni tabia ya mtu?
Asante, mi naomba tu ni ajibu kwa ujumla. Cha kwanza kusave pesa ni tabia. Kama nilivyotoa mfano kwenye nani, nafikiri hata pia kuna chapter nafikiri ya 14 amesema, amezungumzia kwenye hichi kitabu Surprise kwamba nani katika maandalizi au ukuaji wetu unaanza kumuona kabisa mtoto yupi anaweza kuanza kusave na mtoto yupi hawezi kusave. Kwa hiyo ni tabia pia. Unaweza ukawa hata na mshahara milioni 6 lakini kama hauna tabia kusave ni ngumu. Yaani unaweza ukashangaa mtu jamaa bwana ana gari, ana kazi nzuri, afu yaani hana saving, eh? Au kuna wale watu unakuta yupo mjini anaishi vizuri, siku ikatokea tu changamoto kwao, mnaenda sasa huyu jamaa mbona ana maisha mazuri mjini, lakini huku mbona changamoto nini? Kwa hiyo pia ni tabia.
Kwa hiyo mazingira kama ambavyo imejaribu kutolewa mfano hapa hayana athari ya chochote. Mtu unaweza ukasave hata kama una familia kubwa, hata kama unahudumia ndugu jamaa na marafiki, bado unaweza ukasave.
Kwa mazingira yetu ya Kiafrika unaweza ukasave, lakini sisi kwamba tunaishi kifamilia, ndio maana mtoto mjomba ukimnyima pesa ni kosa eh.
Tunakukalia kikao sisi kama familia.
Kwa nini? Kwa hiyo sisi tunaishi nani kifamilia.
So kwa mazingira hayo tunatokaje?
Kwa
Kwa sababu kilicholetwa hapa by the way ni kitu muhimu, kwa sababu kinawakumba wengi. Kuna baadhi wanaonekana kama ni wachoyo na wanatengwa pengine, na wanaonekana kwa sababu wamepata ndio maana hawataki kusaidia familia, na kuna maugomvi sometimes katika familia. Mmoja anakaje katika sehemu salama kwamba nimepata ndio, natakiwa niendelee ku maintain hiki ambacho nilichokipata, nitengeneze nidhamu ya fedha, nisitumie fedha zangu ovyo, lakini pia nisaidie familia yangu, nisaidie ndugu zangu, kwa sababu tunafahamu kwamba wote hapa tulipo tumeshikwa mikono. Sio lazima iwe na wazazi, kuna ndugu jamaa na marafiki, wao pia waweze kunufaika na hiki nilichokipata, na mimi bado nibaki kwenye the same situation. Mtu anajiwekaje salama hapo?
Asante. Nafikiri hapo mimi waga nasema kwamba kuna kama alivyosema hapo, lazima tuwe na financial au tuseme kwamba elimu ya kipesa, lakini kitu cha muhimu ili niweze lazima niwe na bajeti yangu ambayo kama mi labda naingiza kipato cha shilingi 100,000.
Ndio.
Katika hiyo 100,000 nikipanga Mimi yani kwamba kwenye kusaidia ndugu pamoja na jamaa kwamba nitatoa 20,000. Kwa hiyo hicho ni kiasi ambacho kwamba mimi mtu atakayekuja au atakayekuja na changamoto yake ndo kiasi changu cha mwisho kusaidia. Kikitokea hapo labda iwe kwamba mtu ana changamoto kubwa zaidi ya hivyo ndo anaweza nani.
Emergency.
Lakini usipojiwekea hivyo, maana yake unasema katika kile kipato ambacho unapata lazima upigie mahesabu, lazima niwe na akiba. Yaani kwamba ikitokea rafiki yangu, ndugu yangu, familia au mtu yoyote anayenizunguka akahitaji msaada, naomba msaada wa 100,000, namwambia bwana mimi labda kama nani najua kabisa bajeti yangu haizidi 100,000, namwambia bwana mimi nitakusaidia shilingi 20,000 au nitakusaidia. Kwa hiyo lazima pia nani tuzingatie hivyo. Lakini tofauti na nchi za wenzetu kwamba mtu akishazaliwa akishafikisha miaka 18 familia yake ni yake, yani nyie mnabaki tu na uhusiano. Lakini pia kuna Watanzania ambao wanaenda nje ya nchi wana save, lakini ukienda mentality au useme kwamba mindset inakwambia lazima niwekeze, nikirudi nyumbani nitawaambia nini watu, lazima nifanye vitu vya maana. Kwa hiyo pia mindset ya mazingira pia yanaweza.
So mazingira pia yanachangia. Swali la mwisho ambalo limeulizwa kulingana na wakati, brother kauliza swali zuri sana na nadhani kawakilisha pia watu wengi sana, vijana wengi huko nje. Wengi tunataka hayo mafanikio kwa pupa, tunazitaka hizo pesa kwa haraka. Sasa swali lake, msingi wa swali lake ulikuwa ni katika kupunguza spidi kidogo. Mmoja anapunguzaje spidi na arizike na kwamba napata kidogo ndio, lakini utafika wakati nitapata nachokihitaji, lakini tusiwe na ile pupa ya kutaka kupata vingi kwa haraka.
Asante. Nafikiri hata mwenyewe na kila mtu hapa anatamani kupata mafanikio ya haraka, lakini mimi naweza nikashauri mambo machache.
Kila mtu ana
Kitu cha kwanza kabisa waga tunasema kuelewa maana ya subira. Nafikiri dini zote iwe Waislamu, Wakristo, tunafundishwa kuwa na subira.
Subra.
Amini kwamba tunasema kwamba mafanikio mara nyingi lazima yani yatakuja kwa wakati ambapo Mwenyezi Mungu amekupangia, lakini pia kuwa mvumilivu kwa kile ambacho unakifanya.
Amekupangia.
Lakini pia ili kuepuka mazingira ya kutaka kufanikiwa kwa haraka ni tuepuke kujilinganisha na wengine.
Asante. Asante sana.
Unajua kuna wengine wanazaliwa tayari washaandaliwa njia, wanaenda wapi. Sasa changamoto kwamba sisi vijana ambao tunapita labda tunaenda sehemu nyingine ukuta hujaandaliwa mazingira, wewe mwenyewe ndo unajiandaa.
Asante sana.
Kwa hiyo ni vizuri usijilinganishe na mwenzako.
Najipambania.
Kubali kwamba fulani ananishinda. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kubali fulani yani ananishinda. Nafikiri nilivyokuwa nani tunasoma soma shule hivi, kuna mtu alikuwa anasoma naye, yani yeye inawezekana akawa anapambana na wewe, lakini fulani hata usome namna gani huwezi kumpita.
Huwezi kumshinda.
Kwa hiyo kubali na uwezo, lakini pia usijilinganishe na wengine, labda bwana fulani kamjengea mama yake nyumba, bwana fulani kamnunulia baba yake nyumba, na wewe unataka uende nani kwa haraka haraka. Kwa hiyo hicho ni kitu ni kigumu. Lakini pia ushauri mwingine ni kuwa na tuseme kwamba tuwekeze kwenye nani ujuzi na maarifa. Sasa hivi tuseme tupo katika ulimwengu wa social media. Kuna watu wanatengeneza content, kuna watu wa nini na nini. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tukajifunza kila siku, tukapata maarifa, watu wa knowledge. Tunasema knowledge zipo za aina nyingi. Kuna tacit knowledge, unasema ni uwezo ambao umezaliwa nao. Yaani kuna fulani hata ufanyaje huwezi kumfikia. Kuna explicit knowledge, unasema kwamba ni ile ambayo tunajifunza. Ile ambayo tunajifunza kwenye madaftari nini na nini. Lakini pia tuna hizo knowledge aina nyingine kama indigenous knowledge, sehemu mtu ambao kama umekulia jamii za kilimo lazima utalima, utajifunza ufugaji. Lakini pia kuna exogenous knowledge. Ushawahi kukutana na wale watu wanaoangalia movie, unaweza kukuta barabarani anarusha ngumi na nini na nini. Kwa hiyo kwamba kwa kile kitu unachokiangalia kila siku ujue kwamba ndo kinakaa kwenye akili yako.
Kwenye akili yako.
Ni kama unavyotumia mitandao ya kijamii. Yaani ukienda tu Google ukataka kugoogle kitu, itakuletea listi vitu gani huyo mtu anasearch, basi huyo ndo yeye. Anachokitafuta ndo yeye. Kwa kwamba unacholisha akili yako ni hivyo. Kwa hiyo lazima pia tuweke.
Kipi tunalisha katika akili zetu?
Lakini pia tuepuke nani shortcut kwamba mafanikio hata tukiwauliza wale waliofanikiwa hawakupita shortcut. Kuna wengine hawapita shortcut, ndio tunakubaliana, lakini pia wengine shortcut pia inaweza ikawa na athari. Kwa hiyo ni wachache.
Remiji, asante sana, mimi nikushukuru sana, na kwa hakika tumepata kujifunza mengi na tumewasaidia wengi sana. Labda mimi naweza nikasema mwisho kabisa katika swali ambalo limeulizwa, moja kati ya majibu mazuri ambayo umewahi kuyatoa, ambayo umeyatoa by the way, ni kujifananisha. Watu wengi sana wanaingia katika msongo wa mawazo. Watu wengi sana wana attempt kufanya vitu visivyokuwa vya kwao kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine. Hawafanani kamwe yule anayekula mbegu na yule anayekula matunda.
Ukimwona mwenzio anakula, pengine yeye anakula matunda. Kwa hiyo asikufanye anayekula matunda ukataka kula mbegu. Asante mtazamaji, mimi naitwa Ali Mfaume.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.